Hakuna mzazi anayependa mtoto wake awe na sifa mbaya, hata kama ataweza kumtetea hayo, lakini lazima itamtesa akiwa peke yake. Kwa hiyo kujipambania kutoka katika mtihani aliyokuwa Aggrey sio kitu kidogo, unaelewa? Kwa hiyo nimepongeza jitihada zake na yule dada Lilian Mwasha ambaye amekuwa akinitia moyo sana, na nimeona mabadiliko ya kweli, kwa sababu hata ukiangalia sura yake imetoka, yani ni mwanaume rijali ambaye amekamilika, na nashukuru Mungu kumuona katika wakati huu. Kwa hiyo nilishindwa kuzificha hisia zangu, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinafanya watu wanichukie sana ni kwa sababu ya kusema ukweli. Kwa hiyo nikaona siwezi kusema ukweli tu katika mambo nisiyoyapenda, lakini kama kumetokea kitu kizuri ambacho kimenigusa na nimependa, naweza kukisemea. Na uzuri alijibu, kwa sababu hakutegemea pia kama kuna siku ningeweza kuongea kitu kama hicho. Kwa hivyo nampongeza sana, na nilimwahidi kama atakuwa anaingiza nguo za mazoezi nitakuwa mteja wake mkubwa, kwa sababu naona pia amefungua ofisi ya kuuza nguo. Kwa hiyo nimelipongeza hilo, na tunayo haki ya kila mtu kumpongeza kwa nafasi yake kwa kadri anavyoweza, sio yeye yoyote ambaye anaweza kufika hatua kama yake, kwa sababu kimsingi ukiona masuala yanayoendelea kuhusiana na ushoga hayakuhusu, yanapoongelewa ni kwa sababu shoga labda hatoki kwa familia yako, pengine sio mtoto wa mamako wala shangazi yako, ndio maana hayakuhusu. Lakini akiwa yanakuhusu na ukifikiria kuwa wewe bado unaishi, huwezi kuona ni sehemu ya vitu ambavyo hupaswi kuvisikiliza wala kuvifikiria.
Hassan, ningependa kujua au Watanzania wajue pia. Tumesikia hapo Big Time kwa wanaandaa hilo pambano kwa ajili ya kukuza vipaji ambavyo vinapatikana kwenye ukanda ule wa Mwanza na mikoa jirani. Wewe kama icon na vile vile ambaye mhusika mkuu wa hiyo fight, unatoa ahadi gani kwa bondia chipukizi ama mchanga kutokea ukanda ule atakayefanya vizuri?
Kusema kweli siwezi kuahidi chochote, kwa sababu watu wakiwa na furaha ndio wanafanya vitu ambavyo hawatarajii kuvifanya. Sasa natamani yani nione ile aina ya kiwango ambacho natamani kukiona ndio. Kwa mfano siku moja bwana Kilimo aliandaa pambano lake Masaka, nilienda, alafu kuna dogo akaja akapigana ngumi ambazo sijategemea Tanzania kama kuna watu wanapigana ngumi. Kwa hiyo ilikuwa imenishock mimi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo nikatamani kufanya vitu vingi kwenye maisha yake. Na hata promoter Semunyu nilimuomba pia, bwana mpe nafasi kidogo apigane, ana uwezo mkubwa tuuendeleze. Kwa pengine naweza nikaona mtu ambaye ni bora zaidi ya huyo nikahamasika kufanya kitu, lakini siwezi kuahidi kwa sababu sijaona. Lakini ninachoweza kufanya kushirikiana na Big Time ni kuwapa nafasi ili tuone uwezo wao.
Mara ya mwisho pia ulikuwa una mabondia ambao wako chini yako, baadaye tukaona wako mazoezini. Sasa tuachane nao. Sasa hivi athari so far kuna mabondia ambao wanaendelea kuwa chini yako au vipi?
Nao maboksa wengi ambao wanafanya nao mazoezi kila siku, lakini kwa viwango vyao vya sasa hawawezi kupigana. Yaani sijajiridhisha nao, lakini bado naona wako vizuri. Kwa hivyo nafikiri wanahitaji muda labda pengine baadaye.
Funge na brother.
Hii hivyo na hata aliponitafuta promoter Semunyu wakati tunazungumza, kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Haji yuko Mwanza huko, alikuwa na mpango wa kufanya pambano kubwa, lakini tulikuwa hatujapanga siku wala mwezi, nilikuwa ni katika maongezi ya kawaida. Kwa Semunyu alivyonifuata tukazungumza kuhusiana na hili swala, ilikuwa inaleta ukakasi sana hata kuamua unapigana na nani, kwa sababu kuna muda mrefu hakuna mtu ambaye angekubali, unless kwa bondia kama mimi ambaye sio lazima nipigane ndio niweze kuishi maisha yangu ya kawaida. So ndio maana mimi nimekuwa tayari kufanya hivyo, kwa sababu huwezi kumfunga mtu kwa muda wote. Kwa hiyo nafikiri tutavuta subira mpaka mwezi wa 12. Ikiwa kunatokea chochote sawa, lakini kwa sasa focus ni hiyo, kwa sababu nao uwezo huo. Na mfano mwingine hai ambao unaweza kukomesha swali lako ni kwamba kwenye familia mara nyingi wazazi wanapolea binti anahusiwa sana ajitunze, maana yake kule kutotumika sana ndio kunapandisha thamani yake kwa mtu atakayekuja kumuoa au kumchumbia. So ilikuwa na maana hii mimi kutokupigana kila wakati, kwa sababu imefanya hamu kubwa ya mashabiki zangu na kiu yao ni kutaka kuniona mimi sasa. Sometimes na posti nimefiwa, watu waniambii pole, wananiambia unapigana lini wewe fala, sisi tumezaa. Hiyo ndo nilikuwa naitaka na ambayo kwa naamini mashabiki zangu watakuwa na wakati mzuri sana wa kitu kinachokuja, na wataalamu wanasema chakula kizuri hakiivi kwa moto mkali. Kwa hiyo nataka maandalizi ya polepole ya muda mrefu ili niweze kuja kufanya kitu kikubwa tarehe 26 Agosti.
Kwa kumalizia hapo,
Wadhamini wote waje, mpaka wanaotengeneza mabarafu. Kwa hiyo sisi tutachagua tu wenyewe watu gani tunaweza kwenda nao, gani hatuwezi kwenda nao. So hatujalenga watu wa aina fulani, tunataka kila watu ili kuona tunaifanya hili jambo kwa ukubwa ambao tunauona, kiasi ambacho kimenifanya mimi nitoke Tanga kuja hapa kukaa kwenye press conference na kutoka hapa kuelekea Mwanza.
Basi asanteni sana. Yatafanyika, tutakuwa na mechi ndogo ndogo za machampion wa ukanda ule. Tunaongelea machampion kutoka Kahama, Katoro, Geita, Mwanza, Bukoba, Tabora, Simiyu, machampion wote ambao wanafika kirahisi ukanda ule. Tutakuwa na matukio juu yao ambayo majukwaa hayo yatawavuta kuwaleta kwenye jukwaa kubwa ambalo leo hii mnaona mbele yenu hapa. Usiku huo ukipambwa na bondia bora kabisa kutoka Tanzania. Tuna bahati ya sisi kama promoters kuweza kufanya naye kazi kiukweli, na hata huko mbele historia itajieleza hii. Hatukuwahi pengine kupata champion wa kaliba yake kwa miaka kadhaa, ama huko nyuma, sina historia nzuri ya huko nyuma, lakini
Hakuna
kwa miaka yote ambayo mimi nimepata kuwa mdau wa mchezo ngumi hatujapata champion kama Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi Tanzania, lakini hasa walioko ukanda wa Ziwa. Tunajua tuna matajiri wengi sana kule, tuna wafanya biashara wengi sana wakubwa ambao wangependa kutumia jukwaa hili kufikisha salamu zao kwa Watanzania wote kwa ujumla, pengine na East Africa na dunia. Lakini pia itakuwa ni support kwa wale machampion wa ukanda wao. Na ifike point na sisi kama ambavyo Tanga tunamtaja Hassan Mwakinyo na mikoa mingine tunataja machampion wengineo, lakini na Mwanza, Bukoba, Shinyanga, Kahama tuweze kutaja machampion wanaotokea upande huu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe the champion himself Hassan Mwakinyo ambaye tunataraji na tunaomba Mungu iwe hivyo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2025 jijini Mwanza, basi ataenda kutuburudisha kama ambavyo amefanya hivyo kwa miaka yote ambayo tumepata kumuona. Karibu.
habari za muda huu, ndugu waandishi wa habari. Nayo furaha leo kuwa mbele yenu hapa na hamu ya kusema vitu vingi na nyinyi leo kwa kurekebisha kauli ya awali kutoka kwa kiongozi wa Peak Time, mratibu wa haya masuala, ni kwamba hakujawahi kutokea bondia wa kaliba yangu. Waliokuwepo wengi walikuwa ni wa magazeti, kwa sababu majuto walikuwa wanalitangaza gazeti la Mwananchi, kwa hiyo walikuwa wanawataja kishikaji tu ndio wakapata majina, lakini uhalisia hawakuwepo wa viwango hivi. Nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kupata nafasi hii leo kwa hapa. Ni kawaida Peak Time kufanya mapambano kila tarehe 26 ya Disemba, na nashukuru Mwenyezi Mungu katika mwaka huu tumekumbukwa na mimi kupata nafasi ya kushiriki na wao. Nimshukuru promota Meja Semenyo kwa kunipa nafasi ya kushiriki hili jambo na yeye kama ambavyo tumekuwa tukishiriki kwenye mambo mengine mengi. Kwa hivyo hii sio press ya kutangaza fight rasmi ya kwamba nitapigana na nani na itakuwaje, lakini ni taarifa kwa umma ambayo pia ndani yake tunaita sponsor waongeze nguvu, kwa sababu utaona leo ni mwezi wa 8, pambano mwezi wa 12, lakini kulingana na ukubwa wa hili jambo na gharama zake linahitaji maandalizi ya muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tuko hapa kukaribisha sponsor wa watakaoweza kujitangaza kibiashara kupitia pambano hilo lenye hadhi ya nyota 8 tarehe 26 hiyo ya mwezi wa 12. Kwa hivyo naamini kwa kiu kubwa ya mashabiki zangu na shauku waliokuwa nayo watalipokea hili na wataenda nalo na tutafikia dhamira ambayo imefanya leo tuwe hapa.
Wachina wana bora.
Machache, nadhani kuna mengi aliyotuwekea akiba. Naomba nikaribishe maswali kutoka kwenu na tuko tayari kuyajibu. Karibuni.